Hakika Mungu wetu ni mwema, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu anayetujali, ni Mungu anayetupenda. Kwa hivyo tumfurahie siku ya leo kwa yale yote anazidi kutenda ndani yetu, hata miongoni mwetu. Bwana apewe sifa. Hakika yeye ndiyo huona hata yale sisi hatuwezi kuona, na yeye ndiyo hujua hata sisi yale ambayo sisi hatujui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kwa yale yote atazidi kutenda, kwa kuwa ni Mungu mwenye uwezo. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, tutaendelea pale katika kitabu cha Exodus 21. Tuingie pale katika kitabu cha Exodus 21. Tusomee hapo moja.
Na rĩrĩ, matuĩro marĩa ũkaahe andũ nĩguo mamarũmagĩrĩre ciira-inĩ nĩ maya: Atĩrĩ, ũngĩgũra ngombo ya Mũhibirania, nĩĩgũtungatagĩre mĩaka 6, na mwaka wa mũgwanja wakinya, nĩĩkoima gwaku ĩthiĩre ĩtekũruta kĩndũ o nakĩ.
Ati tunaona hukumu, ati basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuliona wana wa Israeli ndio imefika mahali na hata wakapatiwa zile sheria 10. Na sasa ilifika hata wakati wakamwambia Musa yeye anene na Mungu, hao wenyewe hawawezi kustahimili hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Musa ndiye akawa wa kunena na Mungu na kisha aje na kuwapatia hawa watu ujumbe kulingana na vile Bwana amesema. Na sasa Musa alipokuwa bado pale akinena na Mungu, tunaona Bwana akimnenea na kumwambia ati hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi. Sasa watu wameanza kupewa sheria ya mambo mbalimbali, mambo yanayohusiana na maisha yao ya kila siku, jinsi ya kuishi mtu na mwingine, jinsi pia ya kupata haki, na vile itakavyokuwa kwa wale watakaovunja sheria. Hizi sheria tunaona inagusa mambo mengi katika maisha, mambo kama utumwa, majeraha ya kibinafsi, haki za mali, urejeshaji fedha na zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaanza kuambiwa vile watakavyoishi. Zinatoa mfumo wa haki na usawa wa maadili ndani ya jamii. Bwana asifiwe. Sasa wamekuwa ni taifa, sio tena familia ndogo. Tuliona walianza na Abraham, lakini sasa sio familia ndogo, sasa ni taifa, sasa ni watu wengi, ni taifa kubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima wapewe sheria ya vile watakavyoweza kuishi, sababu katikati yao kuna wale watatenda mabaya, katikati yao kuna wale watadhulumu wengine, kuna wale watawakosea wengine. Bwana apewe sifa. Kuna wale watatenda maovu, kuna wale watavunja sheria. Kwa hivyo wameanza kupewa sheria ya vile watakavyoishi. Katikati yao, kumbuka, kuna wale pia wako na watumwa katikati yao, kuna wafanyikazi, kuna watu wameajiri wengine. Kwa hivyo wameanza kuambiwa vile watakavyoishi mmoja na mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio familia ndogo tena, wanahitaji ulinzi kutokana na wale ambao kati yao wanaweza kudhulumu wengine. Bwana asifiwe. Na sasa, na tukiangalia hata siku ya leo sheria ambazo tunafuata, kuna vile pia zimekuwa influence na hii sheria ambayo Musa alipatiwa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona nchi nyingi ndio tuko na law, tuko na sheria ambayo inanena kuhusu vile watu watakavyoishi. Bwana asifiwe. Na ndio hizi tunaona zikishuka na Musa akiambiwa hukumu utakazoziweka mbele za watu ni hizi. Hebu tusomee hiyo ya kwanza.
Ũngĩgũra ngombo ya Mũhibirania, nĩĩgũtungatagĩre mĩaka 6, na mwaka wa mũgwanja wakinya, nĩĩkoima gwaku ĩthiĩre ĩtekũruta kĩndũ o nakĩ.
Ati ukimnunua mtumwa wa Kihibrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Sasa wanapewa sheria ati hata ya kuhusu mtumwa. Kulikuwa na Wahibrania ambao walifanya kazi kwa wengine kama watumwa wao. Bwana apewe sifa. Na ili mtu aingie katika kipindi cha utumwa ilikuwa ni sababu inatokana na matatizo ya kimaisha. Labda uchumi umekuwa ni ngumu, labda umekuwa bankrupt, hauna pesa, watu uko na deni ya watu wengi. Bwana apewe sifa. Na sababu hawezi kulipa, unachagua basi utaingia katika hali ya utumwa. Bwana asifiwe. Utumikie wengine, unapowatumikia kipindi cha miaka 6, sasa ulipe hiyo deni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tunaona wanaambiwa ati ukimnunua mtumwa wa Kihibrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atakufanyia kazi miaka 6. Kwa hivyo ulikuwa ni utumishi mdogo, haukai sana, sio maisha, lakini miaka 6 hivi, alafu mwaka wa 7 huyo mtu lazima aachiliwe aende zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe kama mwenye umemwajiri ama wewe ambao umemchukua kama mtumwa wako, baada ya miaka 6 utamwachilia. Na mara mingi hawakuwa wakiachiliwa waende bure. Bwana asifiwe. Lazima mtu huyo angepatiwa jambo. Hebu soma tu hapo katika Deuteronomy 15 12 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati 15 12 to 14.
Angĩkorwo mũrũ wa ithe wanyu Mũhibirania kana mũndũ wa nja Mũhibirania nĩendetio kũrĩ we, nake agũtungatĩre mĩaka 6-rĩ, mwaka wa mũgwanja wakinya nĩũkamwĩtĩkĩria ethiĩre oro ũguo oime gwaku. Na rĩrĩ, wamwĩtĩkĩria ethiĩre oro ũguo oime gwaku, ndũkanareke athiĩ moko matheri, no nĩũkamũhe na ũtana indo ciumĩte rũũru-inĩ rwaku, ona ciumĩte kĩhihĩro-inĩ gĩaku kĩa ngano, ona kĩhihĩro-inĩ gĩaku kĩa ndibei, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũrathimĩire indo-rĩ, ũguo noguo ũkamũhe. Ningĩ ũririkanage atĩ o nawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri, nake Jehova Ngai waku agĩgũkũũra, na tondũ ũcio nĩndagwatha ũmũthĩ wĩkage ũndũ ũcio.
Ati ikiwa nduguyo mume wa kike wa Kihibrania au mwanamke wa Kihibrania akiuzwa kwako, naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 mwache huru aondoke kwako. Nawe utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Mwangalie kwa wema katika kundi lako na sakafu yako na nafaka na kinu chako cha divai, mpe kama alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapomwachilia aende, ilimpasa yule bwana ampe angalau vitu ambazo zitakazomsaidia kujiimarisha baada ya muda wao wa utumishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usiache aende empty handed. Kwa hivyo Bwana ameanza kuwapatia hata vile kutreat hawa ambao ni watumishi ama watumwa, servants, ama mtu ambaye amekuja kwako kama slave. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia yeye anapewa haki yake. Hebu tuendelee hapo 5. Exodus. Exodus hapo 21 turudi, alafu some hapo 5 to 6.
3 3.
Eh? Oh, okay, endelea.
Na rĩrĩ, ĩngĩkorwo yokire oro ũguo ĩrĩ iki, nĩĩthiĩre oro ũguo oro ũguo. Nĩĩthiĩre oro ũguo ĩrĩ iki. No rĩrĩ, ĩngĩkorwo nĩahikanĩtie, nĩĩthiĩ na mũka.
Na ĩngĩkorwo yaheirwo mũka nĩ mwathi wayo, nake mũka ũcio akorwo nĩamĩciarĩire tũhĩĩ kana tũirĩtu, mũka ũcio na ciana ciake othe marĩtuĩkaga a mwathi wa mũka ũcio, nayo ngombo ĩyo ĩthiĩre oro ũguo ĩrĩ iki.
Ati kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe, atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia mwana wa kiume au wa kike, yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Kwa hivyo kama huyo amekuja, alikuja peke yake, baada ya miaka 6 ataenda peke yake. Lakini kama alikuja akiwa na mke wake na wakaserve miaka 6, basi watatoka pamoja wakiwa na mke wake. Lakini kama alikuja akapewa mke na huyo bwana wake, basi wakati anaenda mke na watoto atawaacha kule, sababu ni mali ya huyo bwana wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivi ndivyo wameambiwa wakae na wao. Hebu soma 5, 5 to 6.
No rĩrĩ, ngombo ĩyo ĩngiumbũra na ma yuge atĩrĩ, nĩnyendete mwathi wakwa na mũtumia wakwa ona ciana ciakwa, ndingĩtĩkĩra gũthiĩ oro ũguo nduĩke mwĩyathi. Hĩndĩ ĩyo mwathi wayo amĩtware harĩ aciri, acoke amĩkuhĩrĩrie mũrango-inĩ kana hingĩro-inĩ yaguo, nake mwathi wayo amĩtũre gũtũ na mũkuha. Thutha wa ũguo ĩcoke ĩtũũre ĩrĩ ngombo yake ya kũmũtungatĩra tene na tene.
Ati lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote. Kwa hivyo siku ya mwaka wa 6 ukifika, na iwe kwamba huyu mtumwa anaachiliwa aende zake, sababu ameshalipa, labda hataki kwenda. Bwana asifiwe. Atasema mimi sitaki kwenda. Anachagua kwa hiari yake kubaki. Aseme kwamba mimi nataka kubaki, ninapenda bibi yangu, napenda watoto wangu, kwa sababu labda alikuwa amepewa bibi. Aseme sitaki kuwaacha, nataka kubaki nao. Tena ninapenda huyu bwana wangu mwenye ameniajiri, sitaki kutoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atabaki mahala pale. Tunaambiwa kwamba atatobolewa sikio, iwe ni kama alama amewekwa ya kwamba yeye kwa hiari yake amechagua kumtumikia bwana wake siku zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atabaki pale na kumtumikia bwana wake. Kwa hivyo sikio linatobolewa, naye anakuwa wa kumtumikia milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu ako na upendo, amempenda huyu bwana wake ambaye anamtumikia. Amempenda, hataki kumwacha. Kwa hivyo anataka amtumikie milele. Hebu soma jambo ambalo Paul alisema katika Galatians 6:17. 6:17. Galatians 6 hapo 17.
Atĩrĩ, kuma rĩu mũndũ o wothe nĩatige kũndanga, amu nĩnjikaraga njoretwo njoro cia Jesũ mwĩrĩ-inĩ wakwa. Wega wa Mwathani.
Ati tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninayachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Bwana asifiwe. Ati nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Kwa hivyo Paul hapa amesema kwamba akonazo alama za Bwana Yesu mwilini mwake.
Paul alikuwa usema mara mingi yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo, a bond servant. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo kiasi kwamba hata mpaka yeye akinena anasema amebeba alama za Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna alama ungeona kwa Paul ya kumaanisha mimi ni wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alibeba alama ya kusema kwamba yeye ni wa Yesu Kristo. Alikuwa mtumwa wa Yesu. Nawe pia unajua, tukiangalia hii jambo ya mtu kutumikia bwana wake kiwango kwamba anampenda na kusema nitabaki hapa, hata nawe pia waweza kuwa umeishi miaka mingi ukimtumikia bwana wako, ufike mahali useme sitamwacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe very careful ni nani tunatumikia hiyo miaka mingi, sababu unaweza kuwa umeishi miaka mingi umetumikia dhambi na ifike mahali hautaki kuachana na dhambi. Bwana asifiwe. Mpaka hata ubebe alama za dhambi ya kwamba hautaki kuachana na dhambi. Bwana apewe sifa. Yeye Paul alichukua alama za Yesu Kristo, lakini wengine huchukua hata alama ya dhambi, hataki kuachilia dhambi. Hata ukija kwake na kumwambia okoka, ondokea hii mambo, hataki kuondokea sababu amependa bwana wake ambayo ni dhambi. Bwana asifiwe. Na unaona hawa mtu ametumikia, yeye ni slave, lakini amempenda bwana wake, hataki kumwacha. Paul ni Yesu alipenda, hakutaka kumwacha. Lakini kuna wengine hushika dhambi na hawataki kuacha hiyo dhambi. Hata ukija kumwambia uko huru, Yesu amekutangazia uhuru, ondoka sasa uko huru, lakini bado anasema nimempenda bwana wangu, sitaki kumwacha, na mtu anabaki mahala pale kama mtenda dhambi. Bwana apewe sifa. Lakini kwa hivyo tuchunge, sababu tunaweza kuwa pia sisi ni watumishi wa kitu fulani ambayo imekuwa juu yetu miaka mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchunge ni nani tunachukua alama yake, tubaki tukimtumikia. Bwana asifiwe. Ni heri tushike ya Yesu Kristo na tubaki tukimtumikia yeye aliye Kristo. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie, endelea tu hapo 7 to 11.
Na rĩrĩ, mũndũ angĩendia mwarĩ agatuĩke ngombo ya mũndũ ũngĩ-rĩ, ngombo ĩyo ya mũirĩtu ndĩkoima kwa mũndũ ũcio o ta ũrĩa ngombo cia arũme ciĩkaga. Ĩngĩkorwo ndĩgũkenia mwathi wayo ũrĩa wamĩũrĩirie ĩtuĩke mũtumia wake-rĩ, mũndũ ũcio nĩakareka ĩkũũrwo, no ndangĩhota kũmĩenderia andũ a kũngĩ kuona atĩ nĩamĩhenetie. Na angĩkorwo ekũmĩũrĩria mũriũ-rĩ, nĩamĩkage o ta ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga airĩtu ao o ene. Na angĩcarĩria mũtumia ũngĩ amũgũre-rĩ, ndakananyihanyihĩrie ũcio wa mbere irio ciake, ona kana nguo, kana kũmwĩka o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na angĩaga kũmwĩka maũndũ macio matatũ-rĩ, nĩoimage gwake agethiĩra oro ũguo hatarĩ kĩndũ ona kĩ ekũrutĩrwo, ona hatarĩ mbia.
Ati mtu akimuuza binti yake awe kijakazi, hata toka yeye kama watumwa wa kiume watokavyo, kwamba bwana wake hakupendezwa naye akiwa amempoza, ndipo atakubali akombolewe. Hana amri yeye kumuuza aende kwa watu wageni, maana amemtenda kwa udanganyifu. Kwamba ampoza mwanawe atamtenda kama desturi zipasazo binti yake. Kwamba ajitwalia mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Bwana apewe sifa. Kwamba hamfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mali. Kwa hivyo hii sheria nayo inasisitiza usawa, utu na hata kuzingatia ustawi Bwana watumwa wa kike katika hali maalum. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inatoa ulinzi wa kisheria kwa watumwa wa kike kuhakikisha kutendewa haki kwa hawa watumwa wa kike, na inalinda dhidi ya unyonyaji au kuweka masharti ambayo chini yake huyu mtumwa wa kike anaweza kuachiliwa atoke katika utumwa. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo tunaona kwamba ati kama ni msichana amechukuliwa, yeye ndiye amechukuliwa kama mtumwa, na labda alichukuliwa na huyu jamaa sababu huyu jamaa alitaka amfanye awe bibi yake, lakini hakupendezwa naye, na ikawa sasa anataka amwachilie aende. Sasa hakupendezwa naye, sasa anataka amuuze kwa watu wengine. Anaambiwa kwamba hawezi kumuuza kwa watu wa mataifa, lazima abaki na yeye. Bwana apewe sifa. Na ikiwa hatamuuza kwa watu wa mataifa na abaki na yeye, hata kama yeye atachukua bibi mwingine, bado huyu atakuwa treated ni kama bibi, hatapunguziwa chakula au chochote kile. Bwana apewe sifa. Au kama alichukua huyo msichana awe mke wa kijana wake, hata kama hawakupendezwa naye, lazima awe treated kama daughter kwa hiyo nyumba. Bwana apewe sifa. Na huyu mwanamke kama hawatamfanyia hivi, sababu walimchukua kama mtumwa, lakini kusudi yao ilikuwa ni awe mmoja wa bibi wa huyu mtu au bibi wa kijana wake. Ikiwa hawatamfanyia hivyo, basi huyo msichana yuko huru kuenda zake bila malipo kutolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana anawapatia vile wataishi, vile hata wataweza, hata yule mtu wa chini zaidi anapewa haki zake. Tunaona Mungu akipea haki watu ambao hata katika mataifa mengine hawapewi haki, hawaheshimiwi katika mataifa mengine, lakini Bwana anawapatia haki hata watumwa. Bwana apewe sifa. Sababu unajua wao wenyewe walikuwa ni watumwa na kule walikuwa Misri hawakuwa na haki. Lakini hao wanaambiwa kukiwa hata na mtumwa katikati yenu hata dhulumiwa. Bwana apewe sifa. Yeye ni mwanadamu, kwa hivyo hata dhulumiwa. Hata kama ni huyu wa kike hata dhulumiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu bwana ambaye amemnunua atamwachilia kama hatamtendea yale alipaswa kumtendea. Hebu tuendelee.
Mũndũ ũrĩa ũngĩgũtha ũrĩa ũngĩ akue-rĩ, no mũhaka o nake oragwo.
Ati soma 12:14, 12 mpaka 14.
Mũndũ ũrĩa ũngĩgũtha ũrĩa ũngĩ akue-rĩ, no mũhaka o nake oragwo. Na rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ti kuoha oheirie ũrĩa ũngĩ njĩra-inĩ, no gũtuĩke nĩ Ngai ũmũtwarĩrĩirie moko-inĩ make-rĩ, nĩ niĩ ngakuonereria harĩa mũndũ ũcio ũraganĩte ekũũrĩra. No rĩrĩ, mũndũ angĩkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ na ũhinga amũũrage na rũnano-rĩ, o na arĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa nĩakamũruta ho nĩgetha o nake akue.
Ati mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Lakini kama hakumvizia ila mtu Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapokimbilia. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamuondoa hata madhabahuni pangu auawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kuna aina mbili ya wauaji. Anaongelelea kuhusu aina mbili ya wauaji. Mmoja ni yule ambaye anaua mwingine kiajali, hakuwa akitaka. Labda alikuwa na shoka yake, kisha hiyo chuma ikatoka na ikagonga mtu akafa, au unakata mti ikaangukia mtu, ama ulikuwa unafanya jambo ukamgonga mwingine naye akafa, lakini haikuwa kusudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona aina mbili ya wauaji, wote wameua, wote wameua mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kuna tofauti ya hawa wawili. Kwa hivyo Bwana anawapea sheria, like hivi ndio mtaishi na hii ndio itakuwa sheria. Haya yote Mungu anawaambia sababu of course anajua kuna mambo mengi itaendelea katikati yao. Bwana apewe sifa. Na sasa kuna aina mbili anatofautisha kuhusu hawa wawili. Kuna mmoja ameua kimakusudi na kuna mmoja ameua kiajali. Bwana apewe sifa. Aina ya pili ya huyu ni yule sasa amepanga kuua, ambaye anaenda hata anatafuta silaha, ambaye hata anaenda na kumngojea mwenzake, hata anajipatia wakati, anakuwa na wakati wa kumngoja mwenzake. Moyoni mwake amepanga kutekeleza jambo fulani. Bwana apewe sifa. Huyu mtu aina hii ya muuaji, Mungu anasema Huyu lazima auawe. Huyu hata akijificha wapi, hata akiingia wapi, hata kama ameingia kwa madhabahu kujificha, atolewe auawe. Bwana apewe sifa. Huyu sio wa kuokolewa, sababu huyu moyo wake amepanga ndani ya moyo wake, kusudi la moyo wake. Mungu akiangalia ndani ya moyo wake, huyu ni mtu ambaye amepanga moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ako na uuaji ndani yake, ni mtu amekaa na akafikiria na akapanga. Bwana apewe sifa. Kama vile tulivyoona Cain akiua ndugu yake Abel, haikuwa kiajali, alipanga. Sababu hata alipokuwa akipanga, Mungu aliona moyo wake na akajaribu kumkataza. Bwana apewe sifa. Lakini ndani yake already ameamua na amepanga atatenda hicho kitendo. Na huyu ndio tunaambiwa mtu ambaye amepanga ako na kusudi la kuua mwingine, huyo aliambiwa kwamba achukuliwe auawe, hakuna jambo lingine. Bwana asifiwe. Lakini ule ameua kiajali, pia yeye ameua, lakini yeye Mungu anasema atampatia mahali pa kukimbilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ati kama ameua, kwanza akimbilie mahala pale, sababu kuna wale watakuja ku revenge mtu wao ule ameuawa, na wakipata huu ndiye ameua huyu, hata kabla hawajaongea watammaliza, na wako na haki ya ku revenge. Bwana apewe sifa. Lakini huu jamaa atapewa mahali pa kwenda kujificha, akijificha pale mpaka kesi yake labda isikizwe. Bwana asifiwe. Sababu huyo hakuua kwa makusudi. Kwa hivyo kuna tofauti ya yule anaua kwa makusudi na yule ambaye anaua kiajali. Hebu soma tu hapo Numbers 35. Hesabu 35:31. Numbers 35 kuanzia 31. Hesabu 35 hapo 31.
Ona ningĩ atĩrĩ, sorry. Ona ningĩ atĩrĩ, mũtikanamũkĩre indo cia gũkũũra muoyo wa mũũragani ũrĩa wonetwo atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũũragwo. No rĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ hingo atakoragwo.
Ati tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti. Haya, soma 33 to 34. Hapo tu bado.
Ningĩ mũtikanamũkĩre indo cia gũkũũra mũndũ orĩire itũũra rĩa kũũrĩrwo, rĩu orĩire akehithe kuo, atĩ nĩguo acoke agatũũre kwao, mũthĩnjĩri Ngai wa ihinda rĩu atanakua. Ũguo nĩguo mũkagiria bũrũri ũrĩa mũikarĩte ũthahe, nĩ ũndũ thakame nĩyo ĩtũmaga bũrũri ũthahe, na gũtirĩ horohio ĩngĩhota kũhoroheria bũrũri nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo kuo, tiga o gũitirwo thakame ya ũcio ũmĩitĩte.
Ati hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi mwiketio, ambayo na keti nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona mauaji Bwana akikataana sana nayo. Bwana asifiwe. Kuna dhambi ambayo unaona hapa ati mwenye amemwaga damu lazima afuatwe, lazima auawe. Bwana asifiwe. Ikiwa amemwaga damu kwa kusudi, lazima auawe, hata atorokee wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo ni kama Lazima atolewe katikati ya watu, sababu ati hiyo kumwaga damu ametia unajisi katika nchi. Haya, hebu soma tu hapo Romans 13:3 to 4. Romans 13:3 to 4.
Nĩgũkorwo anene ti a kũmakagia arĩa mekĩte wega tiga arĩa mekĩte ũũru. Wee-rĩ, nĩũkwenda gũtũũra ũtetigagĩra wathani ũcio? No gĩke atĩrĩ, wĩkage o maũndũ marĩa mega, na nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo. Amu ũcio nĩ ndungata ya Ngai ya gũtũma wonage maũndũ mega. No rĩrĩ, ũngĩka ũũru-rĩ, no wĩtigĩre, nĩ ũndũ rũhiũ rũu ũkuaga ndarũkuanagĩra tũhũ.
Ati kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia, sababu tunapotenda mabaya ndio tuko na sababu ya kuogopa, sababu kuna yule amewekwa wa kulinda, na kukiwa na mtenda mabaya, hakika huyu amebeba upanga na atammaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mabaya tuondokee, tutende yaliyo mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa wanaambiwa kuhusu kutenda mambo ambayo ni mema, wanapewa sheria wakae vyema. Hebu soma 15 to 17. Exodus, turudi Exodus 21.
Na rĩrĩ, mũndũ angĩgũtha ithe kana nyina ndarĩ hingo atakoragwo. Ningĩ mũndũ angĩiya mũndũ ũngĩ akamwendie, kana onwo amũnyitĩte-rĩ, ndarĩ hingo atakoragwo. Na mũndũ angĩruma ithe kana nyina ndarĩ hingo atakoragwo.
Amen. Ati lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai kusudi apate kumuua. Umesoma 15? Anzia 15 mpaka 17.
Na rĩrĩ, mũndũ angĩgũtha ithe kana nyina ndarĩ hingo atakoragwo. Ningĩ mũndũ angĩiya mũndũ ũngĩ akamwendia kana onwo amũnyitĩte-rĩ, ndarĩ hingo atakoragwo. Na mũndũ angĩruma ithe kana nyina ndarĩ hingo atakoragwo.
Ati ampigae baba yake au mama yake sharti atauawa. Anayempiga baba yake au mama yake sharti atauawa. Tunaona adhabu ya kifo ikipeanwa kwa yoyote yule ambaye anamshambulia baba yake au mama yake. Bwana asifiwe. Unapata adhabu same na ya muuaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu, Mungu alifanya hii sheria Bwana alipeana sababu ya watu ili waweze kuheshimu wazazi wao. Bwana asifiwe. Wasiwe kama mataifa mengine. Kwa hivyo anasema ampigae baba yake au mama yake sharti atauawa. Ati na yeye amuibae mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Kwa hivyo hata bado watu ambao huiba wengine, human trafficking, Bwana apewe sifa. Ati unaenda unaiba mtu unamuuza kwa wengine, hiyo jambo pia ati yoyote atakayefanya hivyo anaambiwa auawe. Bwana apewe sifa. Yule atakayechukua mwingine na kumuua. Na ukiangalia utaona Afrika watu wengi waliibiwa na njia kama hiyo. Watu wameenda kufanya kazi zao, mtu anaibiwa, anachukuliwa, anauzwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hii sheria ingefuatiliwa, mwenye kukuiba angechukuliwa auawe. Na hata kule umepatikana kwa shamba ya fulani ukifanya kazi, mwenye shamba pia anauawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii jambo Mungu alikataana nayo. Bwana asifiwe. Na kuna wengine hujaribu kusema hapana, Mungu alikubali watu wafanywe kuwa Slaves wengine. Bwana asifiwe. Lakini tunaona hapa human trafficking Bwana alikataa. Kuchukua mtu na kwenda kumfanya mtumwa alikataa. Bwana apewe sifa. Isipokuwa labda iwe labda ni vitani, mmeshinda, mmechukua, mmeteka nyara au mtu ameuzwa. Bwana apewe sifa. Lakini sio kumuiba, naye hakuwa akitaka vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Yeye amuibaye mtu au kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Alafu tena inasema yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Kwa hivyo hauwezi ukalaani au kusema matusi kwa mama au baba yako. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo Deuteronomy 21:18. Deuteronomy 21:18. Soma 18 mpaka 21. Deuteronomy 21:18 to 21.
Mũndũ ũngĩgĩa na mũriũ, mũndũ angĩgĩa na mũriũ mũcokereru mũremi ategwathĩkĩra ithe kana nyina, nake arege kũmaigua ona mangĩmũhũra-rĩ, ithe na nyina nĩmamũnyite mamũrute mũciĩ wao, mamũtwarĩre athuri a itũũra rĩao o kũu kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa atũũraga. Nao mere athuri acio a itũũra rĩao ũũ: "Atĩrĩrĩ, mwana ũyũ witũ nĩ mũcokereru na nĩ mũremi, na ndatwathĩkagĩra, atũũraga arĩ mũmaramari na arĩ mũrĩu." Nao andũ othe a itũũra rĩao mamũhũre na mahiga nyuguto o nginya akue. Ũguo nĩguo ũkeheria ũũru ũcio uume thĩinĩ waku, nao Aisiraeli othe nĩmakaigua ũhoro ũcio nao metigĩre.
Amen. Ati 18 nasema mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Wanaume wote wa mji wake wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata vile unaweza sikia nyumbani kijana anabishana na mama yake, wanarudishiana ama na baba yake, kisha hasikizi kile wazazi wanasema. Tunaona sheria ilitolewa ati huyo kijana achukuliwe apelekwe kwa wazee, na baada ya hiyo akishashtakiwa pale apigwe mawe hadi afe. Bwana asifiwe. Yaani hii sheria tungekuwa tunafuata siku ya leo, tungekuwa na watu wachache sana. Bwana asifiwe. Tungekuwa tunafika mahali tunaona tunaenda tukipunguka. Nyina wa fulani, kijana yuko wapi? Ah, nilimpeleka kwa wazee. But ingefanya watu waogope na watake kutii zaidi wazazi wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana alikuwa ameset hizi sheria. Kwa nini? Sababu hawa ni watu wake, amewatoa Misri, wako safarini, wanaenda kuwa taifa kubwa. Dunia nzima itaokolewa kupitia hawa. Lazima washike hizi sheria, lazima wafuate vile Mungu anawaambia. Bwana asifiwe. Na kuna vile hata wakifuata hizi sheria iliwafanya wawe tofauti na nchi zingine, iliwafanya wawe tofauti sana na mataifa mengine, sababu hekima ya hii sheria haikutoka kwa wanadamu, imetoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwingine tunatokea na sheria kulingana na vile tunahisi sisi wenyewe. Tunaketi chini, tunajadiliana, tunasema wanaume waoane, Wanawake waoane. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona sheria ya Mungu iko na hekima yake, na anapotoa hii sheria ni sababu hii ni taifa ambayo mpaka wa leo tutaiangalia na kuadmire na kusema hawa ni watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni taifa ambayo siku ya leo tunajua kwamba imetoa watu wenye hekima zaidi ya mataifa mengine. Bwana asifiwe. Inasemekana kwamba in fact hiyo taifa siku ya leo ndio wameshinda the most Nobel Prizes kwa wameshinda zawadi nyingi zaidi katika sayansi, tuzo nyingi zaidi katika sayansi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna hekima ambayo inaambatana na kufuata vile Bwana anakuambia, sio akili yako. Kwa hivyo sheria sio vile sisi tunaona, vile sisi tumejadiliana tukasikizana, lakini Bwana anasemaje kuhusu hiyo jambo? Bwana apewe sifa. Na tunaona kwamba hakika tungekuwa tunaishi wakati huo, kuna mambo mengi tunafanya leo tungekuwa tumeshaadhibiwa. Hata Sunday tumeamka, wacha nioshe nguo. Kuna mtu anakuchungulia anasema fulani hakuja kanisani. I mean fulani alikuwa ameonekana akifanya kazi on a Sunday, amechukuliwa ndio huyo mawe. Bwana asifiwe. Lakini walifanyiwa hivi ili waogope na wafuate vile Mungu anasema. Sababu kuna vile wakiishi hivyo, kuna vile nao watakuwa favored machoni pa Mwenyezi Mungu zaidi ya mataifa zingine. Kwa hivyo tunaona huyo hapo anaambiwa kuhusu sasa baba na mama, kuhusu tena kuteka nyara watu wengine na kwenda na kuwauza. Hiyo tena wamekatazwa. Again, wakiwa na mtumwa katikati yao, again pia yeye ako na haki zake. Hamtamtendea tu vile mnataka kumtendea. Bwana apewe sifa. Na hakika siku ya leo kama vile nilivyosema, tumeborrow sana hizi sheria hata kwa maisha ya kisasa. Tumeborrow hizo sheria za Mungu na watu wameiweka katika maserikali yao. Bwana apewe sifa. Na unapata tuna mpaka mahali fulani tunafuata hiyo sheria. Alafu sasa kuna ile tumeongeza ambayo ni ya akili zetu, ingine ambayo sio nzuri. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuendelee 18.
Ningĩ andũ mangĩtetania na ũmwe wao agũthe ũrĩa ũngĩ na ihiga kana ngundi, na mũgũthwo age gũkua, no arware akome ũrĩrĩ, na hihi thutha-inĩ akahota gũũkĩra etware etirimĩtie na mũtirima-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũmũgũthi no kũrekio akarekio, no nĩakamũrĩha ihinda rĩake rĩrĩa rĩũrĩte, na amũrwarie o nginya rĩrĩa akahona o kũhona.
Ati watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde asife, lakini yualazwa kitandani mwake, atakapoinuka tena na kuenenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mumepigana wawili, umemgonga ndugu yako, ameanguka chini. Kwanza ataangaliwa kama atasimama, sababu asiposimama na asipotembea uko kwa shida, wewe ambao umemgonga. Lakini ikionekana kwamba amesimama, basi umeachiliwa wewe. Bwana apewe sifa. Ikiwa mwenye umegonga amesimama na ameweza kutembea, basi wewe umeachiliwa, lakini utabeba jukumu ya fedha. Bwana apewe sifa. Lazima utamwangalia huyu mtu, utaangalia, utamlipa kwa hiyo masaa yake amepoteza. Bwana apewe sifa. Wewe umeachiliwa, lakini utabeba jukumu la kifedha kwa matokeo ya jeraha. Itakuwa kwamba kama alikuwa labda anafanya kazi mahali fulani, hizo siku mbili siku tatu amelala kitandani, hakuenda kazini, wewe ndio utakuwa ukimlipa. Bwana asifiwe. Ikiwa ametibiwa majeraha yake na imecost kiasi fulani, wewe ndio utalipia. Bwana apewe sifa. Siku zote bado anaendelea akisikia uchungu mwilini wake, wewe ndio unanunua hizo dawa. Bwana apewe sifa. Wewe ndio utakaa naye, yaani wewe ndio utahakikisha kwamba amepona, na akipona kabisa hiyo kesi imeisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba hata watu wawili kupigana, na ukishaambiwa hivyo ama ukijua kwamba kuna sheria kama hii, sio kumaanisha haja hapa ni watu wawe wakipigwa ama wawe wakiteswa ama wawe wakinyang'anywa pesa, lakini ni kwamba Bwana asifiwe. Sababu wewe ukijua kuna sheria kama hiyo, basi hata ikiwa umekosana na fulani, kupigana haitakuwa rahisi. Sababu utajua huyu nikimgonga aanguke chini, mimi niko taabani. Nikimgonga afe, mimi niko taabani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa inapeanwa, na kukiwa na sheria kama hii inakuwa ni ngumu sana watu kuvunja. Sababu tunaogopa kuvunja. Kwa nini? Sababu unajua matokeo. Unajua huu nikimgonga itakuwa ni hasara kwangu, sababu lazima nilipe ili apone. Bwana asifiwe.
Amen.
Again, unajua huyu ni mzazi wangu, nikimtukana nitauawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa ninajua hapa nikitenda jambo hii kuna kitu itafanyika. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata katika mashule kuna sheria ambazo shule huweka, na sababu ya hiyo sheria unapata walimu ni wachache, wanafunzi ni wengi, lakini hawa wanafunzi wanatii walimu ambao ni wachache. Bwana asifiwe. Wanafunzi ni wengi, wakitaka wanaweza kataa. Waseme wanaongeleshwa wanakataa. Mwalimu mmoja hawezi piga wanafunzi wote. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya hizo sheria mwanafunzi anajua nikizungumzia mwalimu hivi nitafukuzwa shule, au nikifanya hivi hiyo ni suspension, hiyo ni expulsion. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya hizo sheria unaona watu wanatii. Hata hiyo shule utapata labda hakuna mtu amefukuzwa shule, sababu wote wamefuata sheria. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Bwana anawapatia sheria ambazo ndio zinakaa ni nzito, lakini zinafanya waogope kutenda mabaya na inawabidi watende yaliyo mema. Bwana apewe sifa. Niko na wewe ndio tuna sikupendi sababu umefanya kitu fulani, lakini bado badala ya kukupiga heri nikupeleke mbele, wale waamuzi wa deal na wewe, sababu mimi nikikugonga mimi ndio niko kwa shida. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
Ningĩ mũndũ angĩgũtha ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũirĩtu kana na rũthanju, nayo ĩkue o ĩkĩhũrwo, ndarĩ hingo atakaherithio.
Ati mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi wake kwa fimbo, naye akafa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa. Lakini akipona siku moja au mbili, hataadhibiwa, maana ni mali yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia mtumwa kumpiga, anaambiwa kwamba ukimpiga mtumwa wake, mtu akipiga mtumwa wake au kijakazi wake kwa fimbo, akifa uko taabani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimuua huyo kijakazi wako uko taabani. Na of course ukiambiwa hivi hautakuwa unajaribu kupiga, lakini usiue, sababu hakuna vile utapiga, hawezi jua unatumia nguvu kiasi gani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia hiyo inafanya mtu aogope kumpiga mwingine. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee 22.
Ningĩ arũme mangĩtetania na hihi magũthe mũndũ-wa-nja mũritũ mamũgere ngero nake ahune, no hage ũũru ũngĩ ũkuoneka-rĩ, ndarĩ hingo atakaruta thĩnjo o ta ũrĩa mũrũme wa mũka ũcio angĩmwĩtia, na arĩhe o ta ũrĩa aciri matuĩte. No rĩrĩ, hangĩoneka ũũru ũngĩ-rĩ, no mũhaka muoyo umage muoyo, na ritho riumage ritho, na igego riumage igego, na guoko kumage guoko, o na kũgũrũ kumage kũgũrũ. Ningĩ-rĩ, ihĩa nĩriumage ihĩa, o na itihia riumage itihia, o na mũtũnda umage mũtũnda.
Ati watu waume wakiteta pamoja wakamuumiza mwanamke mwenye mimba hata akaharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mume huyo mwanamke. Atalipa kama hao waamuzi watakavyosema. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai. Kwa hivyo hapa tunaona wanaume wawili wanapigana, na wanapopigana kuwe na mwanamke ako na mimba. Wanaweza kuwa wanaume wanapigana pale nje na mwanamke ako na mimba anapita, wamgonge huyo mwanamke. Lakini vile wagonga huyo mwanamke, mwanamke mwenyewe apate kuzaa mapema. Bwana apewe sifa. Apate azae huyo mtoto mapema sababu ya labda vile amegongwa. Inasemekana kwamba ukali wa adhabu itategemea iwapo kuna madhara imempata huyo mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa watu wawili, kwanza mwenye amemgonga itasemekana kwanza mama aangaliwe kama amepata madhara yoyote.
Alafu kisha huyo mtoto amezaliwa aangaliwe kama amepata madhara yoyote. Bwana asifiwe. Ikiwa hakuna madhara, mtoto hajaumia na mama hajaumia, basi yule ambaye amemgonga atakabiliwa na adhabu ambayo itaamuliwa na mume wa mke wa huyo mama. Kwa hivyo bwana ya huyo mama ndiye ataitwa, haya, mama hajaumia, mtoto hajaumia, lakini sasa wewe unataka malipo gani kwa sababu ya hiyo jambo? Sasa yeye ndiye atachagua nini itafanyika. Bwana asifiwe. Na of course labda ataitisha kiasi fulani ya fedha, atasema labda alipwe kiasi fulani, na hao waamuzi labda wataangalia kuona kama hiyo kiasi labda ni inafaa ama haifai, kisha huyo mtu atalipwa. Bwana apewe sifa. Sababu wamegonga mke wake na mke wake amezaa hata kabla wakati wake kufika, lakini hakuna madhara yoyote. Lakini tena wanaambiwa ikiwa kuna madhara kwa mwanamke au kwa mtoto, basi kuna adhabu. Na wanaambiwa hapo sasa ndio watafuata ile inaitwa uhai kwa uhai, jicho kwa jicho. Kama ametoa uhai, basi uhai wake utatolewa. Bwana apewe sifa. Ati jicho kwa jicho, ndio wanaambiwa watafanya mahala hapa. Bwana asifiwe. Although nasi tunakumbuka hata Kristo akitufunza alituambia ndio ilisemekana vile, lakini wewe ukipigwa upande moja, pindua upande mwingine. Bwana asifiwe. Lakini najua ni ngumu watu kufanya vile. Bwana apewe sifa. Tukisoma hapo Matthew 5:38. Matthew 5:38.
Nĩmũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, ritho riumage ritho na igego riumage igego. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũtikagiane na mũndũ ũrĩa mũũru. No rĩrĩ, mũndũ wa gũkũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, mũhũgũkĩre rũu rũngĩ naruo, na mũndũ wa kwenda gũcira nawe agũtunye nguo yaku ya thĩinĩ, mũnengere ona ya igũrũ nayo. Na ũrĩa ũngĩgũtwara na hinya ũthiĩ nake itĩna rĩmwe, thiĩ nake merĩ. Ona mũndũ ũgũkũhoya kĩndũ mũhe, ona ũrĩa ũngĩenda kuohora kĩndũ kũrĩ we, ndũkanamũhutatĩre ũrege.
Endelea tu mpaka 48.
Nĩmũiguĩte atĩ nĩ kwerirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu, na ũthũũrage mũndũ wĩ muku nawe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ, na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩatũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru na arĩa ega, ningĩ nĩoiragĩria mbura arĩa athingu ona arĩa aganu. Nĩ ũndũ akorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩ-rĩ, nĩ ngatho ĩrĩkũ muonaga? Githĩ etia mbia cia igoti matiĩkaga ũguo o nao? Na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu, mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ nakĩ? Githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga ũguo o nao? Tondũ ũcio o na inyuĩ no mwagĩrĩre kũna ta ũrĩa Ithe wanyu wĩ igũrũ agĩrĩire kũna.
Ati mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanywesha mvua yake haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, Nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haya sheria tunasoma katika Exodus, tunaona kwamba inaangalia sana mtu kupata haki. Mtu amekukosea, lakini wewe lazima upate haki yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu jamaa amenifanyia makosa, lakini lazima nami nipate haki yangu. Nitamshtaki, aidha atanilipa au jambo itamtendekea ili nami nipate haki yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa kuna a lot, I mean, kuna mengi kuhusu haki yako kama mwanadamu. Lakini Kristo anaponena ananena sasa kuhusu ndio umekosewa. Bwana apewe sifa. Ananena kuhusu kusamehe yule amekukosea, kutolipiza yule ambaye amekutendea mabaya. Bwana apewe sifa. Lakini sababu ya Kristo kusema hivyo ni ili kwamba wewe uwe mkamilifu kama Baba yako aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii hata sasa sio kuhusu haki, ni kuhusu kuwa na ukamilifu kama ya Baba yako aliye mbinguni. Sababu yeye pia Yesu Kristo alipigwa, aliteswa, alifanyiwa mabaya. Bwana asifiwe. Lakini hakutafuta haki. Hakutaka alipwe kwa yale amefanyiwa na watu. Wamemshtaki bure, wamempiga bure. Bwana apewe sifa. Yeye alisaidia, alitenda mema, lakini wao wamemrudishia mema yake kwa mabaya. Aliwaponya, alifufua, aliwapa hata vyakula. Bwana apewe sifa. Lakini baada ya hiyo yote bado walisimama na wakampiga na wakamsulubisha. Bwana apewe sifa. Lakini badala ya kutafuta haki aliwasamehe. Bwana apewe sifa. Na akasema, akaambia baba yake awasamehe kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu Kristo ako mkamilifu kama baba yake alivyo mkamilifu. Bwana asifiwe. Na si pia anatufunza kuwa kama baba yetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha ndio umekosewa, ndio amekutendea mabaya, lakini unaweza kumsamehe ambaye amekukosea. Unaweza sahau kwamba nimefanyiwa makosa na umsamehe ili uwe mkamilifu kama baba yako aliye mbinguni. Bwana apewe sifa. Ama utasema hapana, damu lazima imwagike sababu ya hii jambo. Fulani lazima aende ndani sababu ya hii jambo. Bwana apewe sifa. Hujakatazwa, fuata haki yako. Bwana asifiwe. Lakini ili kuwa mkamilifu kama baba yako aliye mkamilifu, inamaanisha kofi upande huu alafu unageuza upande mwingine, hata kama ni ngumu. Bwana apewe sifa. Najua kuna mtu hata ukijaribu kupinduka unaanza kutetemeka, mikono already imeshajikunja, uko tayari vita. Ama unangojea, umepigwa hii unangoja, lakini amekugonga, umegeuza upande mwingine. Akikugonga hii unasema wewe sasa umenizoea. Umeniona mimi ni mjinga sababu nimekupindulia upande huu. Na inakuwa ni vita. Bwana apewe sifa. Lakini kuwa wakamilifu ni tofauti. Hiyo inamaanisha ni kama tunaenda another level. Wacha sasa hii ya haki, ati umenitendea nami nikutendee, ama nilipizwe kile nimepoteza utanilipa. Lakini ni kwenda another level mahali hata kama nimenyang'anywa hii, nimeachana nayo. Bwana asifiwe. Kuna ile kubwa zaidi ninaangalia. Bwana asifiwe. Yule ndiye atanilipizia, sio mimi. Bwana apewe sifa. Na inakuwa kwamba hauna chuki moyoni mwako. Kuna vile Kristo alitufunza ili tuwe wakamilifu kama baba yake aliye mbinguni. Bwana apewe sifa. But hapa kile tunaangalia ni kuhusu haki ya hao wana wa Israeli wakifunzwa. Hebu tumalizie. Rudi kwa Exodus.
Ningĩ mũndũ angĩgũtha ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũirĩtu riitho rĩtũrĩke, nĩakamĩrekia ĩthiĩre oro ũguo nĩ ũndũ wa riitho rĩu rĩayo. Ningĩ angĩgũtha ngombo yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũirĩtu igego rĩkũũrũke, nĩakamĩrekia ĩthiĩre oro ũguo nĩ ũndũ wa igego rĩu rĩayo.
Ati mtu akimpiga mtumwa wake jicho au jicho la kijakazi chake na kuliharibu, atamwacha huru kwa ajili ya jicho lake. Au akimpiga mtumwa wake jino likang'oka au jino la kijakazi chake, atamwacha huru kwa ajili ya jino lake. Kwa hivyo naye pia mtu ameajiri mwingine, Umpige yule ambaye ni mtumwa wako, umharibu jicho au umng'oe jino. Sababu ya kumng'oa jino, huyo mtu ataenda zake. Bwana asifiwe. Atakuwa huru kuenda, sababu umemgonga, umemuumiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye atakuwa huru kwenda. Alikuwa ni mtumwa, lakini sasa amepata uhuru. Bwana apewe sifa, sababu ya vile umemuumiza. Ni kumaanisha kwamba basi itakuwa ni ngumu mtu kumuumiza mwingine, sababu najua nikikugonga nitakosa mtumishi, mtu wa kunitumikia. Bwana asifiwe. Sababu wewe sasa utakuwa uhuru kwenda zako. Hebu endelea.
Ningĩ ndegwa ĩngĩtheca mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja na rũhĩa, nake akue, ndegwa ĩyo ndĩrĩ hingo ĩtarĩhũragwo na mahiga nyuguto o nginya ĩkue, na nyama ciayo itikarĩo. No rĩrĩ, mwene ndegwa ĩyo nĩagatuo atĩ ndehĩtie. No ndegwa ĩyo ĩngĩkorwo nĩĩtũire ĩthecanaga kuma o tene, na mwene yo akorwo nĩahetwo ũhoro ũcio, na ndamĩhingĩre, nayo ĩkorwo yũragĩte mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, nĩĩkahũrwo na mahiga nyuguto o nginya ĩkue, na mwene yo o nake oragwo.
Fika 32.
No angĩtio mbia cia ũkũũri-rĩ, nĩarute o ta ũrĩa arĩtuĩrwo akũũre muoyo wake. Ningĩ angĩkorwo nĩ mũrũ wa mũndũ, ningĩ ĩngĩkorwo nĩ mũrũ wa mũndũ ĩthecete, ona kana mwarĩ, mweneyo agekwo o ta ũrĩa cira ũcio ũtuĩtwo. No rĩrĩ, ndegwa ĩngĩtheca ngombo ya mũndũ mũrũme ona kana ya mũirĩtu, mweneyo akahe mwathi wacio cekeri 30 cia betha, nayo ndegwa ĩyo ĩhũrwo na mahiga nyuguto o nginya ĩkue.
Amen. Ati ng'ombe, tunaambiwa ng'ombe akipiga pembe mtu mume au mke nao wakafa, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, nyama yake isiliwe, lakini mwenye huyo ng'ombe ataachiliwa. Kwa hivyo uko na ng'ombe na huyo ng'ombe ameenda amegonga mtu na amemuua. Naambiwa kwamba mwenye huyo ng'ombe hana hatia. Wewe mwenye ng'ombe hauna hatia. Lakini hauna hatia only kama huyo mnyama alikuwa hana historia. Kwa hiyo unaambiwa kwamba lakini mwenye huyo ng'ombe ataachiliwa. Lakini kwamba huyo ng'ombe alizoea kupiga watu tangu hapo, naye mwenyewe ameonyeshwa jambo hilo, wala asimzuie, naye amemuua mtu mume au mke, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, na huyo mwenyewe naye atauawa. Kwa hivyo ng'ombe akiua mtu, ng'ombe mwenyewe ndiye atauawa na nyama yake haitaliwa, lakini mwenye ng'ombe ataachiliwa. Lakini kama huyo ng'ombe ako na historia, watu wamekuwa wakisema huyu ng'ombe sio mzuri, huyu ng'ombe ni mkali, huyu ng'ombe ako na hasira, akiona watu wanagonga watu. Kwa hivyo kuna historia ya huyu ng'ombe, lakini mwenyewe aliambiwa, lakini hakudhibiti ng'ombe wake, na huyo ng'ombe akaua mtu, basi mwenye ng'ombe ako na hatia. Ng'ombe atapigwa na mawe auawe, na pia mwenye ng'ombe atauawa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu aliambiwa lakini hakusikia, hakufuata. Na huyo ng'ombe akienda tena auwe mtumishi, lakini akiandikiwa ukombozi ndipo atakapotoa kwa ajili ya uhai wake hicho atakachodaiwa. Kwa hivyo sasa mwenye ng'ombe pia auawe, lakini ikiwezekana pia anaweza toa pesa kwa ajili ya uhai wake. Bwana asifiwe. Kuna ile pesa atatoa aseme basi badala ya kuniua apatiane pesa kiasi fulani, ile ataitishwa. Bwana apewe sifa. Na tena tunaambiwa akiwa ng'ombe amempiga pembe mtoto wa kiume na kumtumbua, au akiwa amempiga mtoto wa kike, atatendewa kama hukumu hiyo. Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha, naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa na mawe. Kwa hivyo kama ameua mtumishi mtumwa, basi mwenye ng'ombe lazima alipe fedha 30, shekeli 30 za fedha.
Ambayo ndio ile bei mtu hununua slave. Bwana apewe sifa. Ambao tunaona hata ndio Judas aliuza nayo Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima atalipa kwa sababu ya huyo mtumishi kuuawa. Haya, malizia sasa 33 mpaka mwisho.
Ningĩ mũndũ angĩkunũra irima rĩake rĩa maĩ na ndarĩkunĩke, kana enje irima na ndarĩhumbe, nayo ndegwa kana ndigiri ya mũndũ ĩgwe thĩinĩ, mwene irima rĩu nĩ kũrĩha akarĩha, ahe mwene yo mbia, nayo nyamũ ĩyo ĩtuĩke yake. Ningĩ ndegwa ya mũndũ ĩngĩgera ya ũrĩa ũngĩ ngero o nginya ĩkue-rĩ, nĩmendie ndegwa ĩyo ĩ muoyo, magayane kĩrĩa yoima, onayo ĩyo ĩkuĩte mamĩatũrane. No rĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ kũmenyetwo atĩ ndegwa ĩyo nĩĩtũire ĩhũranaga, na mwene yo akaaga kũmĩhingĩra-rĩ, akamũrĩha na ndegwa ĩngĩ, nayo ĩyo ĩkuĩte ĩtuĩke yake.
Amen. Kwa hivyo sasa tunaona uko na ng'ombe wako, naye ng'ombe wako ameenda amegonga ng'ombe wa mwingine, ameua ng'ombe ya jirani yako. Bwana apewe sifa. Sasa imekuwa ni kesi, wewe ng'ombe yako, ng'ombe wako ameua ng'ombe wangu. Bwana apewe sifa. Na hiyo kesi tunaona ikiamuliwa hapa ya kwamba kile itafanyika ni kwamba ikiwa ng'ombe yako imeua ya jirani, basi ng'ombe yako itauzwa. Ikiuzwa hiyo pesa itapatikana, mtagawana nyinyi wawili. Haya, na huyo ng'ombe amekufa pia yeye atauzwa, na ile pesa itapatikana, bado mgawane nyinyi wawili, na hiyo kesi ishia. Bwana apewe sifa. Hiyo kesi itakuwa ya kuisha mahala pale. Lakini ikiwa inajulikana kwamba ng'ombe yako sio nzuri, ni kali na inaenda ikipigapiga wengine, basi anaambiwa kwamba ikijulikana ya kuwa ng'ombe tangu hapo amezoea kupiga kwa pembe, wala mwenyewe asimzuie, ndipo atakapolipa yeye ng'ombe kwa ng'ombe, na huyo ng'ombe aliyekufa atakuwa ni wake. Kwa hivyo kama unajua ng'ombe wako ni mbaya na watu wamekuambia na hujasikia, akiua ng'ombe wa mwingine, basi wewe utapewa ng'ombe huyo amekufa na utalipa ng'ombe mwingine. Bwana apewe sifa. Utalipa ng'ombe na yule alikufa atakuwa ni wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hekima ya ajabu Bwana akiwapa wana wa Israeli vile wataishi, sababu yale mambo tunaona ni mambo ambayo hufanyika kawaida. Hii ni mambo ambayo inatufanyikia kila siku. Hata dakika hii tunaongea, kuna mahali watu wamekaa kikao sababu ya jambo ambayo imefanyika. Kijana labda ametukana mzazi wake. Kuna kesi tena, labda kuku wako wamekuja wamekula mboga zangu. Hizo kesi ni nyingi, hata chief sasa ukamuita, kuna kesi nyingi zinaendelea. Lakini tunaona Mungu akipeana njia ya hekima zaidi ya vile hizo kesi zitatatuliwa. Bwana apewe sifa. Sio watu sasa wakutane sababu nimefanyiwa makosa, niambie rafiki yangu na rafiki yangu, sasa tuwe na kikundi tunataka kupiga wale sababu wale wametukosea. Bwana asifiwe. Hapana, ni ili sasa tuishi kwa amani. Kuna sheria. Hakuna mtu ataishi akisema nimedhulumiwa, sababu mimi nikikosewa nitaenda pale kwa wazee na kesi yangu itasikizwa. Bwana asifiwe. Na Mungu amepeana njia ya hekima ya kuweza kudeal na hizi kesi zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona sasa hawa watu wana wa Israeli, Mungu ameanza kuwakuza, ameanza sasa kuwapatia sheria, wameanza kuwa taifa, wameanza sasa kuwa kama taifa zingine. Sasa hawa wako na sheria zao, na sheria zao hata tukiangalia ni bora kuliko sheria za nchi zingine, sababu kuna wengine ambao wao hudhulumu wengine, lakini Bwana anawapatia sheria ambayo kila mmoja ambaye anaishi pale atakuwa ako na haki yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa watu sasa wakiendelea mbele ni watu wako na sheria. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao sasa wanaogopa kukosea, wanaogopa kutenda mabaya. Wewe ikiwa uko na mzazi hautataka kumkosea. Ikiwa uko na rafiki hautataka kupigana naye. Haitakuwa sasa ati mimi niko na nguvu ninaweza kupiga fulani, sababu kuna adhabu. Bwana asifiwe. Tumeona kwamba hata kuna makosa unaweza fanya na iwe kwamba badala ya wewe ulipe italipwa na njia nyingine. Bwana asifiwe. Tumeona kwamba unaweza kuwa umefanya makosa lakini sio wewe utatoa pesa kama ilikuwa ni uhai wako unaweza toa pesa badala ya uhai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba kuna hali ya kusubstitute. Bwana asifiwe. Ni muhimu nasema hivyo sababu ya wakati sasa tutaanza kufika Kunena kuhusu Yesu Kristo. Tukianza kufika kuhusu kunena mambo ya Yesu Kristo, tutaanza kuona umuhimu ya kusubstitute. Bwana asifiwe. Na tutaanza kuona mahali sisi tulianguka na mahali Yesu Kristo ameingilia, na vile hatungeweza kufuata haya yote, na Kristo akaingia na ikawa kwamba amechukua mizigo yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tukianza kuelewa sasa kuna substitution ya aina fulani. Wewe umekosea, wewe ndio unafaa kupigwa. Wewe ndio unafaa kuuawa. Mungu amepeana sheria na haivunjiki. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni wewe ndio unafaa ulipie hiyo jambo. No doubt. Hata kila mtu atasimama kando aseme ni kweli apigwe mawe. Wazazi hawawezi ingilia. Bwana asifiwe. Lakini tumeona kuna vile substitution inaweza fanywa. Bwana apewe sifa. Na katika hii substitution tutaanza kuona sasa vile Kristo ameingia na vile sisi wenyewe tumeanza tuliokolewa. Bwana apewe sifa. Tutafika hapo kwa leo, tutaendelea the next time.